Rais William Ruto amesema kuwa taifa la Kenya lina uwezo wa kuandaa mashindano ya hadhi ya kitaifa kama ilivyoshuhudiwa wakati wa mashindano ya Safari Rally Naivasha. Rais akisema kuwa kuanzia mwaka ujao sekta za kibinafsi nchini zitakuwa kipaumbele kufadhili mashindano haya ili pesa za umma zinazotumika na serikali zielekezwe kuwafaidi wananchi. Amezungumza haya katika hafla ya kuwatawaza washindi wa Safari Rally eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Hatimaye mashindano ya Safari Rally yaliyokuwa yakifanyika katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru yametamatika. Rais William Ruto akiongoza hafla ya kutamatisha mashindano hayo na pia kuzawadi washindi wa Safari Rally, akiwemo aliyeibuka kidedea Takamoto Katsuta kutoka Japan. Amesema kuwa taifa la Kenya lina uwezo wa kuandaa mashindano ya hadhi ya juu kama ilivyoshuhudiwa na Safari Rally.
Over the past few months, our nation has successfully hosted several major international events, including the African Nations Championships, Rugby Sevens tournaments, the Magical Kenya Open. This week, the Safari Rally. These events demonstrate that Kenya is more than capable of hosting world-class competitions and that our country remains a welcoming destination for the world. Beyond the spectacle, every such event, such as Safari Rally, have a profound impact on our economy. They support business, create employment opportunities, stimulate tourism, and generate valuable foreign exchange for our country.
Rais akiweka wazi kuwa mashindano ya mwaka huu ndiyo ya mwisho serikali ya kitaifa kutumia pesa za umma kufadhili, akiahidi mwaka ujao sekta ya kibinafsi itahusika pakubwa kuyafadhili ili pesa za umma zitumike mahali pengine.
This is the last Safari Rally where we will be expending public money to promote it. From next year, this event will be fully funded, fully supported by the private sector. And I want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event, managing this event, and promoting this event and financing this event. To the private sector, that is true patriotism, so that the resources we have as government, we can use it to promote sports in our schools and in other spheres.
Aidha, ameahidi kuwa serikali itashughulikia barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru ili kuondoa msongamano wa magari unaoshuhudiwa na hasa wakati ambao mashabiki wanasafiri kwa ajili ya mashindano haya eneo la Naivasha.
To the great Kenyan sportsmen and women who have showed up in big numbers, the enthusiasts who have come here for the last 3 to 4 days. I know many of you traveled in difficult terrain as you made your way to Naivasha. I know maybe also on your way back, you will be enduring a lot of jam and a lot of vehicles on the road. I just want to assure you that this is the last year where we are going to have jams on the road between Nakuru and Nairobi. By next year, we will have completed the dualling of the Nairobi-Nakuru highway, and you will find your way to Naivasha much more easily.